Michelle, kuna kitu ambacho nimekigundua kuhusiana na baba yangu ambacho sio kizuri. Unajua, yani kuna wakati niliamka, nilikuwa naenda kunywa maji majira ya usiku, nikamsikia baba anaongea na mwanamke. Unajua, yani imekuwa ikiniumiza sana. Ina maana baba anamchiti mama yangu, na huyo mwanamke nadhani huwa anakujaga pale nyumbani kwetu, sijui ni nani, ila nitamkamata tu baba yangu, na siku nikimkamata huyo mwanamke, nakwambia tena atajuta, atajuta. Yaani kila nikijaribu kufikiria akili inaniuma. Lara, huoni kama utasababisha ugomvi nyumbani kwenu? Kwa sababu huo unaotafuta ni ugomvi. Ukijua umemwambia mama yako, alafu nini ambacho kitatokea? Maana yake ni baba yako na mama yako wataanza kugombana, watakuwa hawaaminiani tena. Mimi naona tu ungekaa kimya. Ukishamjua ni bora ukaongea na huyo mwanamke kuliko kuja kumwambia mama yako. Wewe unaona mwenyewe mapenzi yanavyouma, unavyoteseka juu ya Richard. Leo hii tena unataka kuja kumtesa mama yako. Hebu fikiria vizuri. Kinachoniuma ni kwa nini baba awe msaliti? Kwa nini awe msaliti? Hata kama mama amekaa nje muda mrefu, lakini ana nafasi ya kwenda kumfata. Eh? Halafu ngoja nikwambie kitu. We hujui tu. Unapoona kabisa kwamba mamako anachezewa mchezo, unaona ni namna gani ambavyo yani moyo unakuwa hata utulii. Kiukweli, nimekaa nikafikiria hilo. Tena nimefikiria sana. Na nimemwambia baba abadili nyendo zake. La sivyo, kweli bora nimwambie mama. Alafu huo ugomvi wacha utokee. Hata kama atakaa naye mbali, kuliko aje amuue mama yangu na magonjwa. Lara, hebu sikiliza, baba yako sio malaika. Useme kwamba sitende makosa. Mimi nakwambia tena, utaivunja familia yenu kwa mikono yako miwili. Ni bora kama umeshamwambia baba yako ama umeongea na baba yako, basi subiri uweze kumwona huyo mwanamke uweze kuongea naye. Ukiona kwamba pale hakuna kitu chochote ambacho kinachotatulika, basi utakuja kuongea na mama yako, lakini usichukue uamuzi mkononi ukaenda kumwambia mama yako moja kwa moja. Hebu acha hiyo, wale ni watu wazima, wamekaa muda mrefu. Unafikiri kwamba mamako atafurahia? Hebu nitokee hapa, mchuro mkubwa wewe. Unamchekea nani? Unamchekea nani wewe? Nitajuaje hata kama hii mimba hujaituma kwa upepo ikaja kwangu? Kwa sababu najua kabisa wewe unipendi katika hii nyumba, na katika watu ambao wanatamani niweze kuondoka katika hii nyumba ni wewe Richard, na huwezi kupinga hilo. Wewe ni mtu mbaya sana, yaani ni mtoto ambaye hujawahi kupenda kitu chochote ambacho kinatoka kwa baba yako. Huyo baba yako ananifukuza sasa hivi, lakini atajutia. Ananifukuzaje mwanamke na ujauzito wake?
Wacha kubweka we mzinifu bwana. Umeshafukuzwa toka katika nyumba yetu. Unaenda wapi sasa? Najua una kale kabwana kako, unafikiri sikajui? Na picha. Unajua kwa nini? Nilikuwa tu nasubiri wakati sahihi niweze kumpa baba. Kale kamekaa na nywele, utasema vile nywele zimekatwa na sijui ni panga, sijui ni nini kile. Unafikiri sikajui? Nakajua vizuri. Lakini nilikuwa najiuliza, huyu mzee wangu anawezaje kukaa na huyu mwanamke ambaye bila hata kumuona kwamba ni mzinifu, bila hata kumuona kwamba huyu mwanamke anamchezea mchezo. Ilikuwa ni swala la muda tu.
Unasema nini? Ina maana wewe ndo uliyekuwa unanichezea mchezo, si ndio? Mimi nina mwanaume mwingine yupi? Unafikiri ningekuwa na mwanaume mwingine ningekuwa nakaa na baba yako? Sikiliza nikwambie Richard, najua unipendi. Unaweza ukatunga story yoyote ile ambayo unayoitaka katika maisha yako, na wala sijali. Huyu baba yako kama kibudu ambacho kimekufa ndo unakuja kunitishia naye. Nilikaa hapo kwa sababu ya pesa zake na sio kitu kingine. Wewe unamuona yule nitampeleka wapi? Ana upara utasema jua la kiangazi lililo katika vipande vipande. Aise, ni maajabu.
Kumbe mtu akishafukuzwa ndo anaanza kuona madhaifu ya mtu. Sikatai. Ni kweli ana upara kama jua la kiangazi kama ulivyosema. Lakini pesa umezipata? Umeondoka na nguo za msiba. Leo tunalia wapi? Ama vipi? Manake nakuona unabweka, unabwata kwenye mapochopocho, ndio umeondoka hivyo. Umesikia? Mama, mama. Mama, hata kiraka cha suruale kinaweza kikaitwa mama, lakini kinatambua umuhimu wa mama. Sikiliza nikwambie wewe. Mimi ningekuwa ni wewe, ningeanza kuuza kibanda cha nyanya.
Mimi niuze Kibanda cha nyanya, niuze kibanda cha nyanya. Hivi wewe umechanganyikiwa? Hii sura ni ya kuuza kibanda cha nyanya? Mwanamke mzuri kama mimi nikauze kibanda cha nyanya? Una wazimu. Kama unafikiri hapa kwa babako ndo nilikuwa napata maisha, nikwambie mimi nina mtu ambaye anaweza kunipatia maisha.
Wewe ni sawa na kichaa tu, yaani unarukaruka na kuparamia kila kitu. Oh jamani, najua una uchungu mkubwa, najua hapo ulipo, yaani ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Unaweza ukaongea kitu chochote kile. Aya, mwangalie kwanza. Eti ukauze nyanya. Wewe na nyanya mna thamani gani? Tena nyanya inaweza ikawa na thamani kuliko wewe. Hebu charuka, ondoka bwana, toka hapa. Nani anakuhitaji? Kichwa kama boksi lilopondwaponda lilokaliwa na mizigo mingi.
Nasema mtalipia, mtalipia hii familia. Mwanangu, umewasiliana na dada yako Mishi? Kwa sababu mama yake analia huko na kule, anasema Mishi ametoroka nyumbani, hajui mahali alipoenda. Unajua yani mimi nashindwa kuelewa. Mama Mishi anapitia mambo mengi, mara apigwe, mara mume aumwe, mara Mishi aondoke nyumbani. Kama umewasiliana naye na unajua mahali Mishi alipo, tafadhali naomba umwambie mama yako mdogo, kwa sababu yani amechanganyikiwa. Nimempigia yani ni kulia tu, hata kunyamaza hawezi.
Mama, mwambie aongeze kilio. Hata mimi mama kama yule nisingeweza kukaa naye. Kwa nini tufiche fiche, tuseme uongo? Mama yuko kama kunguni anayenyonya damu. Yaani asimuone mtu amekaa akatulia, akawa ana relax kama wazungu wanavyosema. Ale maisha kwa utaratibu. Ni kuongea, ni kuongea, ni kuongea. Dada Mishi kwanza amefanya kitendo kizuri. Kwa kweli huku alipo naweza nikamwandalia tuzo ya kishujaa. Kuweza kumtoka mama yake sio kitu kidogo bwana. Wewe mwenyewe unajua yule ndugu yako ananongwa.
Richard, unawezaje kusema hayo katika kipindi hichi? Afadhali tungejua kwamba huyo Mishi yuko wapi. Hatujajua bado huyo Mishi yuko wapi, kama amepata na tatizo. Sikiliza nikwambie Richard, najua kwamba wewe umpendi mama yako mdogo kutokana na yale yaliyotokea nyuma, lakini unatakiwa uelewe katika hili halimuhusu moja kwa moja mama yako mdogo na mwanae Mishi. Na Mishi mimi najua wewe na yeye huaga mnaongea, lazima kuna chochote labda atakuwa amekwambia. Richard, tafadhali.
Mama, sijui ni lini utafungua macho kuhusiana na huyu ndugu yako. Yaani umekaa ukimtetea. Unajua mama, mimi huwa sitetei maovu na silei ujinga. Mama, mtu anapokuwa hanifai katika maisha yangu, sina haja ya kumweka karibu na mimi, kwa sababu hapaswi hata kujua mimi ninachokifanya ni nini. Dada Mishi mimi nitamtafuta, ijapokuwa hajanitafuta, lakini huyo mama mdogo abadilishe nyendo zake za kichawi, la sivyo atajikuta amebaki mwenyewe, hata wa kumsaidia hayupo. Labda wewe dada yake ambaye anakupelekeshaga.
Hutakiwi kusema hivyo juu ya mtu ambaye anapitia shida, haijalishi ametenda mabaya kiasi gani. Wewe ni mwanangu Peter, unatakiwa uwe upande wa mama yako, lakini wewe uko upande wa watu wengine tofauti kabisa.
Mama, nadhani hujawahi kunielewa na huwezi kunielewa hata mara moja. Siku ukija kunielewa ni siku umebaki wewe mwenyewe na huyo mdogo wako, sijui dada yako, sijui shangazi yako, sielewi. Siku umebaki naye mwenyewe.
Mishi, mimi nitaongea na bosi wangu. Kuna kazi nyingi sana pale, ili mradi tu usichague kazi yoyote utakayopatiwa kuanza nayo, itakubidi uweze kuanza nayo kwa sababu ndo kazi ambayo itakayokuwa ipo. Lakini pia inabidi ujitume. Unapojituma pale na bosi akaona kwamba unajituma, nadhani atakupatia nafasi zaidi. Mishi, wala hata usijali, hauko peke yako, tuko pamoja nawe. Ubaya ni kwamba sijui shangazi atafikiriaje, lakini mimi niko tayari kukusaidia. Tanya, nakushukuru sana ndugu yangu. Unajua mama amekuwa akinionyesha ubaya wa kwenu nyinyi, lakini nimekuja kugundua nyinyi ni familia nzuri. Mama yangu ndo ana matatizo. Unajua amekuwa akiwapiga vita na kuniingiza mimi katika vita hiyo bila mimi mwenyewe kujijua, naingia katika vita ambayo sikupaswa kuwepo. Tanya, na kuahidi kazi yoyote utakayonipatia nitajituma kwa bidii na kuifanya vile inavyopaswa. Na kiukweli nakushukuru sana. Mishi, wala hata usijali kuhusiana na kitu chochote. Hayo yalikwisha pita. Mambo ya mama yako ni ya mama yako. Wewe ni ndugu yangu, Sisi ni ndugu na tushikamane. Unajua, nisipokusaidia wewe ndugu yangu, nitamsaidia nani tena? Usinione mimi nafanya kazi za kufagia, sijui kupanga, sijui kufanya nini, ukafikiri kwamba napenda. Ni kwa sababu pia nataka niweze kuisaidia familia yangu. Na ukishaweka familia mbele, vitu vingine vyovyote vinafuata. Ni kweli kabisa dada yangu. Hata mimi nafikiria namna kumsaidia baba yangu, kwa sababu pale nyumbani alipo ni kama yuko kwenye chungu anakaangwa. Mama yangu namjua, atakuwa namnyanyasa sana, na baba yangu namjua ni mpole, hawezi kuongea. Na hivi tokea apate yale matatizo ndo kabisa amekuwa dhaifu, hawezi hata kusema anafanya kazi zake za useremala. Itabidi mimi nipambane niweze kumtunza. Najua nitapata tu kazi.